Uje, na uje, na uje, na uje, na uje, na uje, na uje. Ukiniponywa naponywa, ukinigusa nabadilika, na uje, na uje, na uje. Adui ataniacha wewe ukija, magonjwa yataniacha wewe ukija, ukija nabadilika, hadhi yangu inabadilika, heshima yangu inabadilika.
Ya kujirudia, kujirudia, kujirudia.
Before dreaming, I was listening to that song and it was in a playlist whereby it was repeating itself.
Kwa maana hiyo maadui walikuja kwenye ndoto,
So the enemies came in the dream,
lakini nilipokuwa na connection na ule wimbo, mimi nimelala
but when I had the connection with that song when I was sleeping, when I was subconscious,
nikiwa subconscious, ile hali ya kuwa nusu kwa ajili ya usingizi, unakuwa katika subconsciousness.
because of sleep, you become in subconsciousness.
Kwa wimbo nilikuwa nausikia, najua ni wimbo nausikia kwenye ndoto, kumbe unalia karibu na kitanda changu.
I thought I was listening to that song in the dream, but it was near my bed.
So walipokuja maadui wakaanza kufukuzwa na ule wimbo ambao nafsi yangu imeungana, unausikiliza nikiwa usingizini.
So when the enemies came, they were being chased by that song that was connected to my soul.
Wangapi leo wanasikiliza nyimbo za dunia kabla ya kulala usingizi?
How many today listen to the secular music before they fall asleep?
Angalia roho, wanamuondoa roho wa Mungu, wanaondoa malaika watakatifu, wanaleta roho wa uharibifu, wanaleta malaika walioanguka, na hata roho ambazo hujazialika zinaanza sasa kuflow, kuingia na kupata nafasi.
Listen, they remove the Holy Spirit, they remove the holy angels, they bring the destruction spirits, they bring the fallen angels. And even other spirits that you have not invited, they get a doorway to come.
Hiyo ni siri ya ajabu sana.
This is a wonderful secret.
Kama Daudi alipoimba muziki akaiondoa roho mbaya kwa Sauli.
Like David played a harp to Saul and removed that bad spirit.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unajifunza kitu kikubwa hapa.
You are running something good here.
Levi Yusufu Shantala Paya Kusakati.
Hallelujah.
So wanamuziki wanapoingia mjini
So when the musicians enter the city,
wanaweza kuondoa roho ya maadili,
they can
wakaleta roho ya kiuni,
remove this, they can bring the hooligan spirit,
wakaleta roho ya kiuni na uharibifu kaanza.
and destruction starts.
That's why kuna mazingira yamebadilika sana sana.
That is why there are certain environments that have changed because of the songs that people listen to.
Hata kwenye nchi hii ni kwa sababu ya nyimbo watu wanazisikiliza. Sasa hivi watoto wadogo kabisa wanajua kufanya vitu vya aibu.
Even the young children, they know to do shameful things.
Na hata kama walikuwa hawana ujasiri, zile nyimbo zinawapa ujasiri kutokana na pointi ya kwanza kwamba nyimbo zinafanya perfection, zinakukamilisha kwenye kitu, aidha ni kizuri au kibaya unachotaka kufanya.
Even if they were not confident, those songs made them perfect. Perfect in doing those things, whether it is good or bad.
Unanielewa ninachokisema?
You understand what I'm saying?
Mungu akutie nguvu kupata ufunuo huu.
May God strengthen you to get this revelation.
Pokea connection
Receive the connection
ya nyimbo zitakazoleta malaika na kuondoa mashetani,
of songs that will bring angels and remove the demons,
zitakazoleta malaika wa mafanikio na kuondoa mashetani wanaokausha maisha yao, zitakazoleta malaika wa utakatifu na kuondoa mashetani wa uchafu.
that will bring the angels of prosperities and remove the demons that destroy your finances, that will bring the angels of holiness and remove the angels of filthiness.
Pokea katika jina la Yesu Kristo.
Receive in the name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Twende hatua nyingine.
Let us go to the next level.
Ni muhimu sana ukajua,
It's very important for you to know.
ni muhimu sana ukaelewa.
It's very important for you to understand.
Kwa nyimbo zinatangaza,
So songs announce,
zinahubiri
preaches
kwamba
that
kitu fulani kiwe hivi.
a certain thing will be in a certain way.
Ndio maana
That is why
Biblia inasema hivi katika Isaya
The Bible says in the book of Isaiah,
nyimbo zinahubiri. Kuhubiri ni kutangaza.
songs preach.
Isaya 48:20.
To preach is to declare or to announce.
Kuhubiri ni kutangaza.
To preach is to declare or to announce.
Kwa jina la Yesu Kristo,
In the name of Jesus Christ,
tuko katika hatua ya tatu ya kwamba nyimbo zinatangaza, kwamba nyimbo zinahubiri.
we are in the third level that songs announce, they preach.
Maandiko yanasema katika Isaya 48 mstari wa 20, hubirini kwa kuimba.
The scripture says in Isaiah 48 verse 20, preach through singing.
Sasa niseme hapa, unisikilize kwa makini.
Listen carefully, I want to say this.
Unapoona ilipotokea msiba wa rais, wasanii wa gospel na wasanii wa dansi, yani wa bar, na
When you are seeing, when we were mourning the president, the gospel artists mixed with the secular artists,
wakaungana pamoja kuimba wimbo wakihubiri ya kwamba
they sang a song and preaching that
hakuna shida
there is no problem
kusimama jukwaa moja, nuru na giza.
to stand in one stage, light and darkness.
Wanahubiri ya kwamba hapana shida giza na nuru kuwepo pamoja, kwamba nuru na giza
They were preaching that there is no light, there is no problem, light and darkness to stand together.
ni ufalme mmoja.
That light and darkness is one kingdom.
Yale ni machukizo.
That is abomination.
Sasa nisikilize, wasanii wanatakiwa kusaidiwa, sababu wachungaji hawawasaidii.
Now listen to me. The artists are supposed to be helped because the most servants of God and pastors are not helped.
Na ndio maana hata umeona ndoa nyingi za wasanii ziko kwenye shida, kwa sababu wachungaji wanawaogopa,
And that's why you see most marriages of secular, of gospel artists are in trouble because their spiritual leaders fear them
viongozi wao wa kiroho wanawaogopa kwa sababu ya vipawa na sadaka wanazowapa.
because of the gifts and the offering that they give them.
Lakini ngoja niwaambie leo, hata kama utanichukia, utaifahamu kweli, itakuweka huru.
But let me tell you today, even if you hate me, you will know the truth, and the truth shall set you free.
Kama leo tukiangalia ile Matendo
Today, if we check from the book of Acts chapter 16,
16, Biblia inasema kulikuwa na kijakazi mwenye pepo wa uaguzi,
the Bible says there was a servant who had the spirit.
alikuwa akiagua na kuwapa bwana zake faida nyingi.
He was doing sorcery and giving her lords a lot of profit.
Akawakuta wakina Paulo wanahubiri
And he met with Paul as they were preaching
katika Roho Mtakatifu,
through the Holy Spirit.
naye akaanza kuhubiri katika roho ya uaguzi
And he started preaching through the sorcery spirit.
akisema, hawa ni watumishi wa kweli wa Mungu
It says, these are true servants of God
wanaohubiri habari njema.
who are preaching the good news.
Leo hii ngoja, kama wewe Mkristo, hiyo roho iliyojidhihirisha wakati ule utaikuta wapi?
That spirit that manifested that time, where will you find it?
Utaikuta wapi?
Where will you find it?
Nimealikwa labda kwenye kampuni fulani ya Tigo au ya Vodacom au ya kampuni fulani ambayo imealika wasanii wamevaa uchi, wamekuja na nyimbo zao za mapenzi, nyimbo za kusifu ngono na kusifu uchi,
Maybe I'm invited by a certain company that has invited secular artists who came half naked with their songs of love affairs, praising just sex and all kinds of filth.
kusifu chafu wa kila aina. Na mimi wamenialika ni gospel artist,
And they have invited me, and I'm a gospel artist.
na kabla sijaingia wanasema mimi fulani nimepewa neema na Mungu
And before I enter, they say, I, so and so, I'm given grace by God
ya kutangaza jina la Yesu vizuri.
to announce the name of Jesus in a good way.
Lakini nani anasema hayo maneno?
But who says those words?
Na kwa nini anasema?
And why does he say those words?
Na kwa nini amenipa ile nafasi
And why has he been given that position?
ya kuimba nyimbo ya Mungu pamoja na nyimbo za kidunia?
To sing the songs to praise God together with the secular songs.
Kwa sababu uchafu hauna shida
Because filthiness is not a problem
kuchangamana. Hiyo ndio siri ya ufalme wa giza.
to mix.
Uchafu hauna shida kuchangamana.
Filthiness does not have a problem when it's mixed up with the gospel.
Yes. Hauna shida. Ukiona siri, ukiona sifa kubwa ya usafi, una shida ya kuchangamana.
Doesn't have a problem. When you see the great
Na sifa kubwa ya usafi, the great character of cleanness
character of cleanliness is that it cannot be mixed up with filthiness.
is to be separated.
It is to be separated.
Ni muhimu sana ukaelewa.
It's very important for you to know
kwamba hiyo ndio sifa kubwa
that is the greatest character
ya usafi.
of cleanliness.
Kwa maana hiyo shetani anataka
So in that case, the devil wants
kuwaonyesha ulimwengu ya kwamba
to show the world that
hakuna tofauti kati ya wasanii wa gospel na wasanii wa kidunia.
there is no difference between the gospel and the secular artists. There is no difference between them.
Ndio maana wanashirikiana.
That is why they cooperate.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu hataki ulimwengu uokolewe kupitia vipawa vya wasanii wanaoimba injili ya kweli.
Because they do not want the world to be saved through the gifts of the artists, gospel artists who sings the true gospel.
Wengi wanasema ni upendo kuimba nao,
Many say it's love to mix up with the secular artists.
lakini ni ile ile roho iliyojidhihirisha ule wakati wa Paulo kwamba mimi Paulo anahubiri habari njema na mimi nihubiri kupitia roho ya mizimu. Nimemtambua
But the same spirit that was manifested during that time of Paul, that Paul is preaching good news and the servant lady was preaching through that evil spirit, knew that this is a good preacher and preaches salvation.
huyu ni mhubiri mzuri na ni mhubiri wa kweli wa injili ya wokovu. Aliongea vizuri yule pepo akasema ni watumishi wa Mungu wanaohubiri habari njema ya wokovu wa kweli.
That demon spoke well and said, these are good servants of God who preach the good news of salvation.
Kama Paulo asingekuwa ameliangalia lile jambo ulimwengu wa roho kama wasanii wetu wanavyopenda sifa leo,
If Paul had not looked at that thing in the spiritual realm, just like our most gospel artists, they love praises,
angemezwa na kushirikiana na roho ya giza.
he would have been swallowed and he would have communed with the evil spirit and destroy his gospel.
Angeharibu injili yake na kufanya ile roho iendelee kusikilizwa na watu hata baada ya Paulo kuondoka.
And to make that spirit be to be listened by people even after Paul had left.
Yes, kwa sababu lengo la ile roho ya uaguzi ndani ya mwanamke kusema huyu ni Paulo anahubiri habari njema
Because the purpose of that spirit inside that lady
ilikuwa ni hila kuwafanya watu wasikilize roho ile,
was so as to make people to listen to that spirit
wakubali kwamba Paulo kweli anahubiri habari njema, ili baada ya Paulo, maana Paulo alikuwa sio mwenyeji wenye mji ule, baada ya Paulo kuondoka katika lile soko,
and to accept that it's true that Paul preaches the good news, so that after Paul left that market,
yeye anapoendelea kuhubiri mambo ya kiganga, wengi wamsikilize, hata wengine ni wateule wamsikilize,
as he continues to preach the sorcery things, many will go on listening to me. Even the saints will go listening to him, listening to her and the things she was doing through that spirit.
wamsikilize mambo ya uaguzi anayoyafanya kupitia pepo uaguzi. Ndio maana unaona leo kuna wasanii wanaimba nyimbo za kiroho.
That is why you see today the artists who sing spiritual songs.
Huyu ni tembo, huyu ni simba, huyu sijui ni nani, wanaimba nyimbo za kiroho.
They sing spiritual songs.
Na watu wanasema yule simba ameimba vizuri sana wimbo wa injili, kaimba vizuri sana.
And they say that lion has sung the gospel song so well, very well.
Kwa anataka hata wale ambao ni wa injili wamsikilize kwa sababu ameimba upande wao.
So they want even those from the gospel to listen to him because he has sung from their side.
Ni ile ile siri anayosema katika Wakorintho kwamba naye shetani hujigeuza kama malaika wa nuru.
This is the same secret that says in the book of Corinth that the angels of darkness changes himself as the angel of light.
Yes, kama malaika wa nuru.
As the angel of light.
Na ndio hapo unaona sasa mchungaji anaweza kusema kuna wimbo uliimbwa umemtaja Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
That is why you can see a pastor says there is a song that was sung that says God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Huo wimbo umeimbwa, yani umenigusa sababu yule mtu alikuwa anapitia mambo magumu.
That song has been sung because has touched me, because that person was going through difficulties.
Ameimba jambo la kiroho, kwa tusimhukumu.
He has sung a spiritual thing, so we should not judge.
Sikiliza, hiyo ni ila shetani na huyo ukasifiwa na watu wengi kwamba kwa kweli sio vizuri kuhukumu.
Listen, that is the trap of the devil. And even if many people have praised you, it's not good. And even if people have praised and say it's not good to judge, what is the devil looking for?
Lakini shetani anatafuta nini? Anataka kusiwe na tofauti kati ya giza na nuru.
He does not want, he wants there to be no difference between light and darkness.
Lakini nuru na giza haviwezi kuja kuwa sawa.
But light and darkness cannot be together.
Vinakataa kabisa.
They refuse completely to stay together.
Kukaa pamoja haiwezekani. Umeweka utaratibu gani? Hakuna wanaowapokea. Hebu ambia hao. Giza haviwezi kukaa pamoja. Kabisa kabisa. Haviwezi kukaa pamoja. Hiyo ni siri ya ulimwengu wa roho. Hiyo ni siri ya ajabu. Hiyo ni siri ya pekee. Oh, haleluya. Pokea neema ya kujua na macho yako yapate kutiwa nuru. Upate kutiwa nuru ninachokisema.
Levo sikarapa saburusha. Karabohozamisha tavleto. Mandiaziga sokosha na bletolo. Iva rama da sivorokusha. Zevenia bana. So unaelewa lengo
So you understand the purpose
kwamba huu ni wimbo wa Angel Benard, kuna mwanamuziki wa dunia anauimba. Unajua maana yake?
that this is a song of Angel Benard. Maybe there is a secular artist who is singing this song.
Maana yake anataka na Wakristo wavutwe kumsikia yeye.
This means that she wants even the Christian to be attracted to listen to her.
Maana Biblia inasema katika Ufunuo,
Because the scripture says in the book of Revelation,
yule joka
and that serpent
alionekana kama mwana kondoo, lakini akanena kama joka.
was seen as a lamb, but spake as a serpent.
Umenielewa ninachokisema?
You understand what I'm saying?
Kwa hii ni hila ile ile ya yule pepo waguzi, mwanamke aliyekuwa na pepo waguzi.
So this is the same trap of that woman who had that spirit.
Alitaka baada ya Paulo kuondoka,
She wanted after Paul to leave
yeye naye apate kusikilizwa na wote,
so that she will continue also to be listened by all.
hata walio upande wa Mungu wamsikilize na mambo yake ya kiganga wayapokee.
Even those who are in the side of God to listen to her and to receive her sorcery things.
Maana wakisikiliza watakuwa na imani. Imani huja kwa kusikia.
Because if they listen, they will have faith, because faith comes by hearing.
Kwa unakuta huyu ni mwanamuziki anaimba miziki ya uchi ya disco inayouza nafsi za watu kwa shetani, alafu ghafla anatumbukizia, anakuja kuimba wimbo wa dini, anaimba wimbo wa kiroho.
So you find this is an artist who sings nakedly, that sells the souls of the people to the devil. And suddenly comes and sings the spiritual song, gospel songs.
Watu wanasema oh, ameimba vizuri sana.
And people says, oh, she has sung well.
Wana uwezo hata wa kupiga madhabahuni.
They have even the confidence to play the song at the altar.
Wamesahau Mungu hali rushwa.
They have forgotten that God does not take bribe.
Mungu anasema alitajae jina la Bwana na aache uovu.
He says, whoever mentions the name of the Lord should stay away from evil.
Kwa uwezo ukasema wimbo ule umenigusa sababu aliimba kwa jina la Baba na la Mwana na akaimba, anaimba, ameimba kwa amenigusa.
So you cannot say this song has touched me because they sang in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit and has touched me.
Haiendi hivyo, haiko hivyo, haiendi hivyo, haiendi hivyo.
It does not go that way. It does not go that way.
Ni uongo kabisa na ni hila ya shetani.
It's a lie and it's a trap of the devil.
Ile ile hila ya shetani aliyosema hakika hautakufa alipomwambia Eva Hawa kwenye bustani ya Eden.
The same trap of the devil when he said, when he was telling Eve in the book of Genesis, he told Eve, you will not die. It is the same, same trap.
Sasa kama wasanii wanasema ni upendo kuungana wasanii wengine
Now, as artists say that it is love to join other artists in their songs, secular and gospel, in their world of music industry.
kwenye nyimbo zao, kwenye ulimwengu wa music industry yao, wanasema ni upendo wa Mungu.
They say it's love of on.
Kwa tunaona ya kwamba anasema alitajae jina la Bwana na aache uovu.
So the Bible says whoever mentions the name of the Lord should stay away from evil.
Kwa nini wanaimba nyimbo za gospel watu ambao hawajapokea ile injili wanaimba injili?
So why do people who have not received the gospel sing about the gospel?
Ni law inayotembea kuwafanya wasiingie injili, wajione wako ndani ya injili wakati wako nje.
It is the spirit that makes them not to enter the gospel, to see themselves in the gospel, but they are outside.
Ni kama watu tu ambao wanafanyaga mapenzi kabla ya ndoa,
It's like people who fornicate before marriage,
ni ili wasiingie kwenye ndoa wajione yale mapenzi wanayofanya ni ndoa pia.
so as to see as if the things they do, they are already in marriage.
Ndio maana unakuta binti anasema mimi nikizaa na mwanaume inatosha.
That's why you find young lady, they say, when I give birth, when I get a man and have a baby with him, it's enough.
Ndicho kinachoendelea.
That is what is going on.
Kwa uwezi wewe msanii wa gospel eti ukamshawishi msanii wa dunia kwa kuimba naye pamoja,
So you gospel artists, you cannot convince a secular artist by just singing with him or her.
kwa sababu kama mama mzazi ameona mtoto ameingia kwenye chumba kinachowaka moto,
Because if a mother has seen a child going to a room that is on fire,
hawezi akasema upendo ni huu,
she cannot say this is love.
niende nikakae kwenye chumba chenye moto pamoja na mtoto,
I go to stay in that room of fire together with my child so that people can see how I love my child.
watu waone ninavyompenda. Fire, huo sio upendo.
That is not love.
Nisikilize,
Listen,
mama atamtoa mtoto, ule ndio upendo, kwenye kile chumba kinachowaka moto.
the mother will remove the child from that fire room. That is love.
Ni muhimu sana ukaelewa.
It's very important for you to understand.
Kama umemkuta ndugu yako yuko sehemu ya siafu, na anashindwa kutoka, huwezi ukasema ninaenda kukaa pale naye tuumwe wote siafu zile nionekane ninavyompenda.
If you found your brethren is surrounded by ants and he cannot go up from them, you cannot say, I'll go join him there, we stay there and let the ants bite us together.
Huo sio upendo. Huo sio upendo.
That is not love.
Kwa kushirikiana na watu walio gizani sio upendo.
So, being in communion with people who are in the darkness, it's not love.
Hawawezi wakajihukumu ya kwamba wanatakiwa waje upande wako.
They cannot judge themselves that they are supposed to come to your side.
Maana huwezi ukatatua tatizo ukiwa sehemu ya tatizo.
Because you cannot solve a problem when you are a part of that problem.
Lazima uwe nje ya tatizo,
You must be outside the problem.
na kama unaingia uingie tu kuondoa tatizo, sio kukaa ndani ya tatizo.
And if you're entering, you should enter just to remove the problem, not to stay there.
Ni muhimu sana ukaelewa ndicho ambacho kanisa limepofushwa, limepumbazwa.
It's very important for you to know. And this is what the church has been blinded and has been fooled.
Kwa hapo kuna manipulation ya shetani fulani.
So there is the devil's manipulation here.
Katika hilo ni muhimu sana ukajua.
In that, it's very important for you to know.
Shetani hataki niongee hili, lakini nitaliongea kwa sababu Mungu ameamuru niongee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai.
The devil do not want me to speak this, but I will speak because God has commanded that I speak it in the name of Jesus Christ of Nazareth.
Ni muhimu sana ukaelewa.
It's very important for you to know.
Kwa hiyo kanisa limemezwa kwa namna hiyo.
So the church has been swallowed in this way.
Umenielewa nachokisema?
You understand what I'm saying?
Mungu akusaidie sana.
May God help you.
Leboria maza viso korobushaita bramadesh. Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa tulikuwa tunaona pointi ya tatu kwamba nyimbo zinahubiri.
So we were looking at the third point that songs do preach.
Umenielewa ninachokisema?
You understand what I'm saying?
Umenielewa ninachokisema?
Do you understand what I'm saying?
Kwa anapoimba nyimbo mtu wa dunia, au nasema ni mtu anayeshinda disco anaimba wimbo wa Yesu,
So if a secular artist sings a song for Jesus,
maana yake anafanya kufuru kwamba inawezekana kumtaja Yesu hata kama wewe ni muovu.
he's doing blasphemy, showing that you can mention the name of Jesus even if you do evil.
Inawezekana kumhubiri Yesu hata kama wewe ni mchafu.
It's possible to preach Jesus even if you are evil.
Lakini maandiko yanasema muhuri wa Bwana ulio imara unasema hivi, alitajae jina la Bwana
But the scripture says, the stamp of the Lord says this, that whoever calls upon the name of the Lord should leave evil, should not stay away from evil.
na aache uovu. Kwa nini watu wengi watafurahi wewe ni mchungaji ukaimba wimbo fulani na watu una hekima sana.
So if you're a pastor and you sing a certain song with some people, they say, oh, you are very wise.
Kwa nini wanakupongeza? Kwa sababu wako upande ule.
Why do they congratulate you? Because they are in that side.
Na hata walio kanisani wanaopongeza umeimba wimbo wa mtu aliyeimba wimbo wa Yesu ila ni mtu wa kidunia.
Even those who are in the church, when they sing, they congratulate you.
Wako kanisani tu ila mioyo yao inasema Bwana Bwana, midomo inasema Bwana Bwana, mioyo yao iko duniani.
They are in the church, but their heart says, their mouth says, Lord, Lord, but their hearts are in the world.
Ni sawa na Wanaisraeli waliokuwa wametoka Misri,
It's like the Israelites who were in Egypt, who had come out of Egypt, but Egypt was in them.
ila Misri imo ndani yao. Mungu akusaidie sana.
May God help you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunaingia hatua nyingine.
We are going to another step.
Nyimbo zina kazi ya kuleta divine intervention,
The songs have the work to bring divine
mwingilio wa kiroho. Divine intervention through the spirit of might.
intervention through the spirit of might.
Mwingilio wa kiroho kupitia roho ya uweza.
Divine intervention through the spirit of might.
Tunaona ya kwamba katika Matendo 16:25
We see that in the book of Acts 16 verse 25,
Biblia inasema Paulo na Sila walikuwa wakiomba na kuimba kwa shangwe.
the Bible says Paul and Silas were praying and singing, rejoicing,
Kuomba na kuimba kwa shangwe.
singing and rejoicing.
Ghafla walikuwa katika lile gereza wamefungwa.
Suddenly when they were in that prison, bound, the Bible says that
Biblia inasema kwamba wakiwa wanaimba na kuomba, zile nyimbo zilileta
as they were singing and praying, those songs brought
mwingilio wa kiroho, divine intervention.
the divine intervention.
Ulileta mwingilio wa kiroho.
Brought divine intervention.
Mungu aliingilia kati hali yao ya kufungwa.
God intervened their situation in the prison.
Ghafla mikatale, vifungo vikavunjika baada ya tetemeko la nguvu ya uweza.
Suddenly, the yokes broke and the gates broke. The chains broke after the earthquake of the power of the might, the spirit of might entered there and broke all the yokes.
Roho ya uweza ilishuka pale na kuvunja vunja vifungo. Wafungwa wote walishangaa.
And all the prisoners were surprised.
Wanashangaa nini kimetokea.
They were surprised of what had happened.
Ule wimbo, kupitia zile sifa, roho ya uweza ilishuka.
Through that song, through those praises, the spirit of might fell down.
Roho ya uweza ikaanza kufanya kazi.
The spirit of might started working wonders.
Ndio maana unaweza ukashangaa kupitia wimbo fulani mapepo yanaingia kuharibu familia.
That is why you can see through a certain song, the demons enter to destroy families.
Wimbo fulani wa tembo, wimbo fulani wa chui msanii, wimbo fulani wa anajiita malkia wa nguvu, wimbo fulani wa anajiita goddess, Mungu wa kike, vyovyote anavyojiita msanii, wimbo unavuma sana.
A certain song of the elephant, of the leopard, of the queen, of the goddess, any name they call themselves. The song that is being listened to so much.
Kwa nini unavuma? Una sifa fulani,
Why do they have a certain character.
una nguvu fulani kupitia zile sifa, una nguvu fulani ya kuleta mwingilio wa kiroho, na unajua kabisa mwingilio wa kiroho aidha umetoka mbinguni au umetoka kuzimu, haukuachi ulivyo.
They have a certain power. It has a certain power through those praises. It has a certain power to bring intervention, spiritual intervention, and it's not completely. This spiritual intervention, whether it has come from heaven or came from hell, will not leave you as you are.
Mtu akikutana na hivi viumbe,
If someone
akikutana na roho fulani, kwa sababu ya ule mwingilio wa kiroho, habaki kama alivyo.
meets with a certain spirit, because of that spiritual intervention, he will not be left as he was.
Ndio maana Mungu huwa anashuka watu wanapomwabudu,
That is why God comes when people worship him.
na Mungu wa dunia hii pia anashuka watu wanapomwimbia na kumwabudu.
And the God of this world
Huwa anashuka watu wanapomwabudu.
descends when people worship him.
Mimi nakumbuka tukiwa shuleni, tukiwa tunaimba Bongo Flava, ndugu yetu mmoja mwimbaji ameimba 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 ameimba, akaimba akaimba.
I remember when we were in school, when we were singing Bongo Flava, one friend of ours who had sung and sung and sung, and he sang, he kept on singing.
Ghafla alipoimba,
Suddenly when he was singing,
mimi ni kichaa, hakuna kinachonifaa.
he said, I am a madman, nothing is good for me.
Mimi ni kichaa, hakuna kinachonifaa.
I am a madman, nothing is good for me.
Ghafla kumbe alikuwa na kisu.
Suddenly, he had, without knowing, he had a knife.
Tukashangaa ametoka.
He took a knife.
Akaenda kwa yule kijana aliyekaa na girlfriend wake.
And he went to that young man who was grooving with the girlfriend.
Kuna roho ilimuingilia akiwa anaimba, anasifu yeye ni kichaa, hakuna kinachomfaa.
There was a spirit that entered him when he was sick, singing. He was praising himself that he was a madman and nothing was good to him.
Mnaelewa ninachokisema?
You understand what I'm saying? And sang.
Akaimba akaimba.
And he sang. He kept on singing.
Ghafla alipoimba,
Suddenly when he was singing,
mimi ni kichaa, hakuna kinachonifaa.
he said, I am a madman. Nothing is good for me.
Mimi ni kichaa, hakuna kinachonifaa.
I am a madman. Nothing is good for me.
Ghafla kumbe alikuwa na kisu.
Suddenly, he had, without knowing, he had a knife.
Tukashangaa ametoka.
He took a knife.
Akaenda kwa yule kijana aliyekaa na girlfriend wake.
And he went to that young man who was grooving with the girlfriend.
Kuna roho ilimuingilia akiwa anaimba, anasifu yeye ni kichaa, hakuna kinachomfaa.
There was a spirit that entered him when he was singing. He was praising himself that he was a madman and nothing was good to him.
Mnaelewa ninachokisema?
You understand what I'm saying?
Akaenda akamchoma kisu tumboni.
He went and struck the other with a knife.
Kidogo yule kijana afe. Ndio ikawa mwisho wa masomo yake.
He almost died, and it was the end of his education.
Kwa nini? Kwa sababu ya wimbo.
Why? Because of the song.
Wimbo ulishusha tetemeko la ugomvi, tetemeko la kisasi.
The song descended the thunderstorm of revenge and vengeance.
Kama ambavyo Paulo na Sila walipoimba walishukiwa na tetemeko la kuvunja vifungo.
Just like Paul and Silas sang, there was a thunder of breaking the yokes.
Kulikuwa na mwingiliano wa ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili.
There was an intervention of the spiritual realm and the physical realm.
Power!
Nguvu.
Unapoona hizi nyimbo, sio nyimbo, sio burudani.
When you see these songs, they're not just entertainment.
Kuna mwingiliano wa roho.
There is the intervention of spirits.
Kuna roho zinakujia.
There are spirits that are coming upon your life.
Kuna roho zinashusha vifungo.
There are spirits that descend problems.
Kama roho wa Mungu alishusha hali ya kuwafungua kina Paulo,
If the Holy Spirit descended the power to deliver Paul and Silas, the spirit of hell can descend the yokes and problems in people.
basi roho wa kuzimu anaweza akakuja akashusha vifungo ndani ya watu. Ni muhimu sana ukaelewa.
It's very important for you to know.
Nyimbo zinaleta kufunguliwa au kufungwa.
The songs can make you be delivered or be bound.
Kwa mtu anafungwa na roho ya mauti.
So you are bound by a spirit of death.
Anasikiliza wimbo, bora nife, bora nife.
Listening to a song, it's good I die, it's good I die.
Anasikiliza wimbo, anasikiliza wimbo, bado robo saa nife.
He's listening to a song. He's listening to a song. Just
Anasikia kabisa roho ya commit suicide, anasikia kabisa roho ya kujiua.
quarter to I die. Feels completely the spirit of killing himself, suicidal spirit.
Kwa kuna mwingiliano ulimwengu roho.
There is intervention in the When you are listening to the song.
Unaposikia wimbo, Hiyo ni sifa ya ajabu sana.
That is
Wapi na umekuja kumshuhudia kitu gani Mungu siku ya leo?
Kwa jina naitwa Adija Joseph, ninatokea Kusenga.
Hadija Joseph.
Ndiyo, nimesumbuliwa tena na sasa miaka 6.
Ndio, miaka 6.
Ndiyo, kila nilikuwa nikibeba mimba, mimba inaporomoka, au nikienda kujifungua najifungua ule ule watoto wanapotea, wanafariki. Baada ya kuja hapa, nakumbuka kuna kipindi huyu mama alikujaga nyumbani hapo, alikuja kutoa ushuhuda. Baada ya kutoa ushuhuda, nilikuwa ndani nimelala, kama vile nguvu ya Mwenyezi Mungu ikaniondoa mle ndani, nikatoka nikamfuata huyu mama, nikamuuliza ni sehemu gani hilo kanisa, akaniambia liko Sosoka. Nikamwambia basi tutaenda. Nikaja hapa, uliniombea. Baada ya kuniombea ukanitabiria nitajifungua mtoto wa kiume.
Shangilia Bwana Yesu.
Hili jambo sio dogo, jambo kubwa sana. Weka makofi.
Ni mwanamke aliyepotelewa na mtoto kwa muda wa miezi 6 baada ya kuhudhuria katika ibada ya mbinguni duniani katika nyumba ya utukufu ambayo nabii wa Bwana Nabii DL Njeni alikuwa akiongoza ibada hiyo. Mwanamke huyo yuko mahali hapa kutoa ushuhuda wa mambo ambayo Mungu ameyatenda katika maisha yake. Karibu tumwangalie.
Mtu mzima anafufua. Kwa hiyo walikuwa wanamtumia yeye, alikuwa sio yeye tu, anasema walikuwa ni watoto kama 15 kutoka kwa vijiji tofauti tofauti, kama hapa na kingine na kingine. Kwa hiyo watoto wanaenda kufua wale watu wazima, wanapewa wanakatakata, wengine wanakula wabichi, wengine sijui wanapika hapo wanakula. Alikuwa anasema alikuwa anakula mpaka mavi ya watu. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu alipoombea nabii alipotamka hayo, baada ya wiki moja au waliokuwa wanamtembeza, mmoja alikamatwa akakatwa katwa. Yes. Mmoja alikamatwa akakatwa katwa kichwa, mikono, wapi, yani alikatwa katwa akawa into pieces, wakaleta ndoo wakafagiza nyama zake, wakachota wakapeleka polisi. Baada ya wiki mwingine naye akachoma akawekewa chupa. Akachomewa chupa naye akafa.
Hebu tumshangilie Bwana Yesu.
Wote waliokuwa wanamtembeza na ambao wanawajua yeye walikuwa wanamteza, wanampa nyama za watu wanakula, wameshakufa, wamefika 4.
Unaitwa nani?
Steven Ondigo,
Ndio. Una miaka mingapi?
12,
Unasoma darasa la ngapi?
darasa la 5.
Ndio, anachokisema mama ni kweli?
Ndiyo.
Ndio, hebu eleza kwa kifupi ni hali gani ambayo ulikuwa unapitia?
Nilipokuwa kwa bibi kijijini, kulikuwa na mama jirani alikuwa ananichukua usiku.
Ndio.
Alikuwa anaenda kunifundisha jinsi ya kupika chakula na kupika nyama za watu.
Alikuwa anakuchukua kwa njia gani?
Anakuja dirishani kwako anakugongea, au unaota tunapika nyama za watu, unashtuka, unamkuta dirishani anakupigia, anakuambia fungua mlango taratibu, tena unaurudishia.
Ndio, labda alifanya hivyo kwa muda gani?
Kwa miezi 6.
Na mlivyokuwa mnakwenda kule, kitu gani mlikuwa mnafanya zaidi?
Tulikuwa tunaenda kula ugali na nyama za watu.
Na zile nyama za watu mlikuwa mnazitolea wapi?
Makaburini.
Mlikuwa mnazitoaje labda?
Mkundi ndiye alikuwa anazitoa.
Alikuwa anazitoaje?
Walikuwa wanaongea maneno yao zinakuja juu zenyewe.
Zikishakuja juu mnazipelekaje?
Wanazichukua wanaenda kuzipika.
Na zilikuwa zinapikiwa maeneo gani?
Chini ya mti mkubwa.
Huko huko makaburini au
Wanatoka makaburini, wanaweza kupikia sehemu yoyote, lakini ni lazima pawe na mti mkubwa.
walikuwa wanazibebaje kwa kutumia usafiri gani?
Wanaweza kuzibeba kutumia fisi au mnatumia vichwa vyenu wenyewe.
Ndio. Na hiyo hali ilikaa muda gani?
Kama miezi 6.
Na mlivyokuwa unachukuliwa asubuhi ulikuwa unarudije?
Alikuwa ananirudisha mwenyewe, najifunika blanketi, anarudisha mlango.
Na wakati ambao bibi yako alikuwa anakuja kutafuta anakuta haupo, ilikuwa unakuwa bado hujafika?
Ndiyo.
Na ulivyokuwa unafika unamwambiaje?
Namwambia nilikuwa chooni au nilikuwa huko juu mashambani.
Kwa ulivyokuwa ukitolewa pale unaondoka kabisa, hakuna kitu anachoacha pale.
Gari fulani hivi, hata ukimpa chakula kwanza hali kwanza anachafua chafua kama mbwa hapo, hali anapatoka anakimbia kimbia, anaweza akaenda nyuma ya nyumba akajificha, akarudi akaingia ndani akala dawa ya mswaki, dawa ya kubrashia meno, yani alikuwa anafanya vituko vituko havieleweki.
Ndiyo.
Kwa hiyo nabii, mimi nashukuru alipomwombea, aliposema, alipotamka kwamba waliomtembeza na wao kuna siku kitawapata tu, hawezi wakaishi vizuri na maisha yao yatakuwa mazuri. Mimi nashukuru, naona mtoto wangu anaendelea vizuri. Aliposema mtoto atasoma, ataendelea.
Amina. Tumshangilie Bwana Yesu kwa matendo yake makuu. Amina. Mungu akubariki sana.
Mbinguni Duniani.
Hallelujah. Kuna mtu ana alama sehemu ya tumbo, alama sehemu ya tumbo ni kama mkataba wa giza. Hii alama haikutokea hivi hivi, kulikuwa na kitu kinafanyika cha kifamilia. Mahali popote ulipo, mahali popote ulipo, maisha yako yanarejeshwa. Ili kaburi, huyu mtu aliyefanya hivi aliwahi kufa, kwa mzimu wake unafanya kazi hiyo, kwa jina la Yesu Kristo.
Nabii miujiza inayotendeka. Baba huyu ameponywa kutoka roho ya upofu ambayo ilisababishwa na presha, lakini alipokuwa anakuja hapa amekuja na mke wake kwa kuletwa. Sasa hivi anasema alikuwa kabisa, sasa hivi anakuona hata wewe hapo ulipo.
Sasa hivi ananiona. Weka makofi. Ah, sijamwona mtu anayeshangilia.
Nabii, nabii, nakuona vizuri sana.
Sasa hivi unaniona vizuri sana, kipofu ameona. Kipofu ameona. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Robo sele baba. Mzee mwenyewe anasema nabii nakuona.
Nakuona vizuri sana nabii.
Eh?
Nilikuwa sioni.
Ulikuwa uoni?
Nilikuwa sioni. Kijana, nilikuwa sioni.
Ulikuwa uoni? Jesus.
Nilikuwa nasikia pressure, yani macho yanakataa kuona.
Jesus. How wonderful your Lord.
Na yule Mungu hata mke wake anathibitisha hapa kwa furaha, kwa kelele za furaha.
Hebu sema mama.
Alikuwa haoni, ilikuwa 220.
Alikuwa haoni. Jesus.
Na wakipima wanasema iko kwenye macho.
Jesus.
Njoo, kuna mtu alikuwa anachezea maisha yako. Njoo nimalize yeye sasa. Nyanyua mikono yako juu. Nyanyua mikono juu.
Naitwa Richard Lema Nyambega.
Baba, ulikuja mahali hapo ukiwa na shida gani?
Mimi nimekuja mahali hapa nilikuwa na shida ya macho kutokuona.
Kwa kipindi cha muda gani?
Ni kuanzia mwezi wa 7 mwaka jana.
Na baada ya kukutana na mtumishi wa Mungu kuombewa, kitu gani kimetokea?
Mimi baada ya kukutana na mtumishi wa Mungu, basi baada ya kunishika nilishtukia macho yanaangalia kwa ghafla dunia. Maana nilikuwa sioni, nilikuwa naona giza tu, nilikuwa naona ukungu.
Haleluya, haleluya. Hakika Mungu wa Nabii Deo Njeni anafanya kitu kikubwa sana. Kama amemfungua baba huyu, hata wewe uliokaa mahali hapa shida yako ni ndogo. Haleluya. Weka imani yako, atakapoingia, atakapokugusa, atakapokuombea, amini unaenda kupona kama baba huyu. Labda baba, kuna sehemu ulienda kabla ya kuja mahali hapa?
Hapana, sijaenda sehemu yoyote.
Na ulipokuja hapa kwenye maombezi, labda umetozwa, kuna fedha umetoa ili uombewe, maana watu wanasema labda wamewekwa, labda wamepangwa, au ulikuwa una chati na sisi, au tulikuwa tuna mawasiliano na wewe kabla ya kuja hapa?
Hapana, sijatoa chochote kile, isipokuwa niliposikia kwamba kuna nabii amekuja hapa na anaombea, basi mimi nilijitosa kuja hapa.
Haleluya, tumshangilie Bwana Yesu. Haleluya, haleluya.
Unaitwa nani?
Eva Richard.
Eva Richard. Huyo aliyesimama kulia kwako ni nani?
Ni mume wangu.
Ni mume wako. Ameeleza kwamba alikuwa na tatizo la kutokuona kabisa, yaani anasema alikuwa anaona giza
Yaani alikuwa anaona giza sana, yaani hata kitu kinachopita mbele yake alikuwa akioni.
kabisa kabisa. Ehe.
Maana alikuwa anasema sasa hata kujisaidia itabidi kuwa unanipeleka. Sasa nitafanya nini? Nikasema sasa nitafanya nini? Itabidi nifanye hivyo.
Kwa hiyo ulikuwa unamsindikiza kila sehemu anakokwenda,
Alikuwa anaenda lakini mpaka jua lipoe, lakini jua likiwa limewaka hawezi.
giza kabisa.
Alikuwa haoni.
Ehe, sasa baada ya kukutana na nabii akaombewa, mliporudi nyumbani, wewe ulijua kwamba ameona?
Aliona siku hiyo nilikuwepo, hata mimi nilishuhudia.
Kitu gani kilikufanya ujue kwamba ameona?
Maana aliondoka mwenyewe mpaka nyumbani
Bila kuongozwa wala bila kusaidiwa chochote,
bila kusaidiwa na mtu yoyote.
kitu ambacho alikuwa hawezi.
Alikuwa hawezi kwa kweli.
Hebu tueleze vizuri mama. Kwa maana hiyo, ina maana wakati mnakuja siku hiyo kwenye kongamano mlimleta,
Tulikuja naye, tulikuwa wanne.
kwa hiyo mlikuwa mnamuongoza jinsi ya kuja,
Tulikuwa anatufuata nyuma.
lakini baada ya kongamano akaondoka mwenyewe.
Waliondoka na mwenzio vizuri kabisa mpaka nyumbani.
Vizuri kabisa. Hebu mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Ndiyo mama, kwa sababu kuna siku moja hapo imepita, bado unamuonaje hali yake huko nyumbani? Anaweza kufanya mambo mengine ambayo alikuwa hawezi kufanya?
Kama leo amefyagia uwanja, amefyagia kibanda cha baa.
Hey. Haleluya, mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Ongeza makofi.
Mimi napenda kumshukuru Mungu. Nilikuja hapa mwaka jana, kama kuna watu wananikumbuka, nilikuwa nakuja na mume wangu. Nilikuja mwaka jana mwezi wa pili. Kwa kweli mimi nilikuwa na shida ya mtoto wa kiume. Nimemtafuta kwa muda mrefu sana, nimemtafuta kwa muda wa miaka 8.
Miaka 8 au
Mtoto wa kwanza nilimzaa mwaka 2011. Baada ya hapo nikaa natamani sana niwe na mtoto wa kiume, lakini baada ya hapo nikaa napata watoto wa kike tu. Lakini namshukuru Mungu, katika hizi ibada za katikati
hizi ibada za katikati, sikiliza vizuri.
baba akanigusa, akaniombea, akanigusa tumbo, akaniambia kuanzia leo hutazaa watoto wa kike tena, Utazaa watoto wa kiume.
Ehe, ndio.
Kwa kweli kwangu ulikuwa ni muujiza, kwa sababu mimi nimeenda kwenye maombi mengi sijawahi guswa nikadondoka. Kwa kweli kwa siku ile kwa mara ya kwanza nilidondoka chini.
Hey! Haleluya, weka makofi. Kumbe mtu anapodondoka kuna kitu kinamwachia ili historia ibadilike. Mpe makofi Roho Mtakatifu kwa nguvu. Haleluya. Ehe, anashuhudia vizuri sana. Ndio.
Baada ya hapo nikatoka tukaenda kwenye gari na mume wangu, tukawa tunarudi nyumbani. Nikaa najiuliza, nikamwambia mume wangu, unajua huyu mtumishi wa Mungu ana nguvu ya ajabu sana. Kanigusa tu tumbo limedondoka. Kwanza nikaanza kujiuliza, kwa kweli huyu ni nabii, ni true prophet, kwa sababu amejuaje mimi na watoto wa kike tu?
Weka makofi kwa hilo, na wewe ukapata utambulisho wa nabii. Sema
Nikatoka hapa. Nilipotoka nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa tatu kitu kama wa pili unaenda wa tatu. Sikuwa na mpango wa kutafuta mtoto kwa kweli, kwa sababu nina mtoto mwingine mdogo nilikuwa naye alikuwa na mwaka mmoja kipindi hicho. Nikaa nasema ngoja nisubiri mwanangu akue ndio nitafute mtoto mwingine. Mungu alivyo wa ajabu, nimekaa kama wiki ngapi hivi, kuna ndugu yangu mmoja anajimu akaniambia nabii anawaita na ujumbe wenu. Nilivyotoka hapa tukaja tukamuona nabii, akatupa maagizo, akasema hata kama mna mambo mengi ya kufanya, shughuli za hapa na pale, jitahidi mwe mnakuja kwenye maombi, kuna kitu mtatoka nacho, hamtatoka hivi mlivyo. Basi namshukuru Mungu mimi. Baada hapo nikaenda nyumbani, sikuwa hata na hilo wazo. Ghafla nikashtukia ni mjamzito na mimba ya mwezi mmoja. Sasa
wow. Weka makofi, weka makofi.
moja kwa moja nikamwambia mume wangu, mimi ni mjamzito, lakini sikupanga kama nitakuwa na mtoto wakati huu. Lakini nashangaa ni mjamzito. Baadaye roho ikaniambia kwamba ule muujiza ambao nabii amekuombea ndio huo umepokea, endelea kukiri ukiwa na mume wako.
Alitamka wa. Haleluya, weka makofi. Pokea neema na wewe alichotamkia nabii. Alichotamka Bwana kupitia kinywa cha nabii kikatokea in the mighty name of Jesus. Aha. Ndio.
Baada ya hapo nikawa nahudhuria kliniki, yani nikawa na hamu kabisa, leo inanishuhudia kabisa na mtoto wa kiume. Sasa maana nikiangalia zile dalili nilizokuwa nikizipata nikiwa na watoto wa kike ni tofauti. Nikaenda kwenye ultrasound, yule ultrasound akanipima akaniambia una baby boy.
Wow.
Nilishangaa.
Weka makofi. Haleluya.
Yule ultrasound akasema kweli dada huna mtoto wa kiume, na maana mimi ndo mtu wa kwanza kupima jinsia mpya kwako. Nikamwambia ndio. Kwa kweli nilimshukuru Mungu sana. Nikasema lazima nije nishuhudie.
Hebu tuone, tumuone huyo mtoto ni wa kiume.
Mtoto mwenyewe ndo huyu hapa, nimembeba mgongoni, handsome boy.
Weka makofi. Haleluya. Kweli ni handsome boy.
Nabii wa Mungu. Na ushuhuda mwingine, wakati kabla sijapata mimba huyu mtoto nilikuwa nakuja na mtoto wangu yule wa mwaka mmoja.
Ndio. Aha.
Yule mtoto mpaka anafikisha miezi 11 alikuwa asimami wala asimamii meza, amekaa tu.
Ndio.
Lakini nakumbuka ulikuja ukampa limao, ukaniambia naamini, nikamwambia ndio. Ukaniambia nikampatie limao. Nilivyompatia ile limao, kuanzia hapo maneno yale uliyokuwa umetamka kwamba atakuwa hatua moja baada ya nyingine, haijalishi ana umri gani. Kwa kweli nikaanza kushuhudia mwanangu akaanza kusimama.
Akaanza kusimama. Weka makofi, huyo muujiza ni mkubwa sana.
Baada ya wiki kadhaa akaanza kuzunguka meza, kusimamia meza.
Hebu nyanyua mkono wako juu. Hii ni miujiza ambayo nilimwomba Mungu. Napowaona watoto walemavu ni kama wa kwangu, huwa inaniuma sana sana. Nyanyua mkono wako juu. Kuna kitu Mungu anafanya mama huyu anapoongea.
Nyanyua mikono yako juu. Kuna jina linaitwa Pendo, nasikia Pendo hata zaa. So nyanyua mikono yako juu. Yeyote aliyekuja Pendo ana kifungo cha mimba. Okay, kama Pendo umewahi toa mimba au umewahi pata tatizo la mimba, nasikia sauti Pendo hata zaa, mfungue. So nyanyua mikono mahali ulipo, nguvu ya Mungu itakuja. Please. Itakuja na hicho kifungo hata kama umekaa nacho muda gani. Kuna pepo namuona amekuwa akifanya mkataba wa kutaka ufe mapema, kwa sababu kuna roho ya mauti kwenye tumbo. Ndio maana mimba haiwezi kukaa kwenye tumbo lako. Pepo yuko sasa hivi ndani yako, yuko sasa hivi ndani yako, pepo wa mauti. Nyosha mikono yako juu, utaona nguvu za Mungu. Nisikie Mungu anaongea na ipo kweli inatokea. Yuko sasa hivi ndani yako. Vuta tu hewa, utaona nguvu za Mungu. Vuta hewa, nijue uko tayari pokea. Nijue uko tayari pokea. Ninaruhusu malaika aje hapo ashindane na hiyo nguvu. Ashindane na hiyo nguvu, ashindane na hiyo nguvu. Ashindane na hiyo nguvu, hiyo mauti haitakuwepo tena. Agano la mama yako mzazi lililokuwa ndani ya tumbo, ndani ya tumbo halitakuwepo tena. Halitakuwepo tena, halitakuwepo tena. Mnyanyue, mnyanyue. Haitakuwepo tena. Rapa satapa. Haitakuwepo tena. Rapa. Vitu vya ajabu sana. Mnyanyue, nimuone. Mnyanyue. Ngeuze. Aha, hilo tumbo umefanya nini humo? Hilo tumbo umefanya nini? Touch in the mighty name of Jesus Christ. Navunja hilo agano na Bwana aliguse. Gusa kwa jina la Yesu. Gusa. Touch. Rudi kabrini. Rudi, hutaishi naye tumboni. Hutaishi naye tumboni. Hutaishi naye tumboni. Hutaishi naye tumboni. Ulikuwa unasikia nini?
Kwa nasikia mwili unaishiwa nguvu. Kwa nasikia mwili unaishiwa nguvu.
Umewahi kusumbuliwa na mimba au tumbo la uzazi?
Ndio mimba ninabebaga hazifiki hata miezi mitatu zinatoka.
Hata miezi mitatu.
Ndio.
Naona kitu cha pili. Kuna mtu ana pete, hii pete aliyokota ina alama ya ajabu hapa hapa juu. Na tangu wakati huo namuona mtu anaongea naye dirishani. Anaongea naye dirishani. It's like kuna mahusiano yasiyo ya kawaida yamefunguka baada ya yeye kuna hiyo pete. Una pete ambayo uliiokota. Na tangu wakati huo mawasiliano ya ajabu ajabu.
Ni mimi hapa baba. Ni mimi hapa.
Ulifanyeje?
Hiyo pete niliokota kipindi naenda kutafuta mzigo wa kupeleka Tarime. Nikauokota.
Ukaiokota?
Ndiyo.
Bado nayo?
Ndiyo.
Kwa mtu anaweza akawa amefungwa, anaombewa ngozi na luchi, anaombewa. Kumbe ana kitu kilichowekwa wakfu.
Ninayo baba.
Iko nyumbani?
Hapana, ninayo hapa.
Iko hapo?
Ndiyo.
Jesus. Hey. Haya, shika ulipokuwa umeivaa. Shika unapoivaa. Amen. Shika unapoivaa. Bwana Yesu asifiwe. Leo wataharibiwa. Sema na wakataa.
Na wakataa.
Sema Bwana Yesu, unisamehe kwa kutembea na kitu kilichowekwa wakfu, kilichofunga maisha yangu, majini yaliyonioa, mashetani walionioa kupitia hii pete, waniachie mimi mwenyewe.
Bwana Yesu unisamehe kwa kutembea na kitu kilichowekwa wakfu, kilichofunga maisha yangu, kwa ajili ya aliyeniua, mashetani walioniua kupitia hii pete waniachie mimi mwenyewe.
Na wakataa, na wakataa tena tena tena,
Na wakataa, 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 na wakataa.
wakatai zaidi, wataondoka tena tena tena. Bali kuna mtu anapata mashambulizi sehemu za siri makali sana, kiasi kwamba imemuia vigumu kuendelea vizuri na ndoa yake. Sehemu za siri anapata mashambulizi makali sana. Amen. Naye nataka nimsaidie.
Naomba unisaidie, ni mimi wanapata mashambulizi makali sana.
Ninafuta ili
Kuna wakati viupele vinatoka, nasikia maumivu makali sana sehemu za siri.
It's okay. Sogea sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja achia mahusiano yake. Ondoka.
Kwa nini lakini wewe kila siku ni wewe? Kwa nini wewe? Sisi tunataka tumuondoe. Mbona mara ya kwanza tulimuondoa? Sasa hivi unataka kusimame kama nani? Tunakuuliza, ukiwa kama nani? Na ndo hii miaka imetimia kama ilivyotimia ya mara ya kwanza. Afu wewe unataka kumsaidia saidia tu kirahisi, unafikiri ni vyepesi tu kama mnavyofikiria.
Ingekuwa vyepesi Yesu asingekufa. Lakini Yesu mpaka kufa unafikiri ni vyepesi?
Kwa nini sasa anatuvuruga naombaomba tu? Yaani wa kuombaomba tu anaharibu mambo yetu, anaombaomba tu. Mbona mara ya kwanza alikuwa hamjui Mungu? Kwani alikuwa hamsikii?
Kwa sababu maandiko yanasema dumuni katika kuomba.
Kwani mara ya kwanza alikuwa hamjui Mungu yupo? Mbona aliachika?
Ndio alikuwa hamjui kwa sababu alikuwa hajakuwa kiroho. Chomoka kwa jina la Yesu.
Na hata sasa tutamuondoa sehemu alipo.
Sogea. Unatakiwa neema ya ajabu. Tayari umeshindwa kwa jina la Yesu. Sasa hivi ninavyoongea, Ezekiel anadondosha funguo ziko tatu. Na Bwana anasema hiki ni kitu ambacho kinakuja ni kama mzaa, lakini kitampa shida, maana hizi funguo hata atakapotaka kuzireplace zitasumbua sana. Kwa kama una funguo, hebu ziombee. Kama ziko tatu na umekuja nazo, ziombee. Kwa sababu unaona funguo tatu, alafu naona 43. Sijui maana yake ni umri au ni nini. Bali Nani amekuja na funguo ziko tatu? Kuna nguvu ya giza inawasiliana na mtu.
Hizi hapa.
43 inahusiana nini nawe?
Umri.
Ni umri wako? Oh. Hebu zilete. Shaparama savota ramate. Robo shandara bakofai. Lesiva karama saina. Remo shanda bayodo. Rovo savasha mareba. Imbenea mara. Glory. Glory anahusiana nini na wewe?
Ni mtoto wa mdogo wangu.
Ni mtoto wa mdogo wako. Kuna mtu anaitwa kama Glory, naona anasema asiuze nyumba. Asiuze nyumba, tutakuwa sisi tutakueje. Sasa najiuliza, asiuze nyumba.
Anayepinga nisiuze nyumba ni dada yangu.
Ni dada yako ambaye ndio mtoto huyo?
Hapana.
Ni tofauti.
Yeye anaishi Dar es Salaam.
Yeye anaishi Dar es Salaam. Lakini anapinga usiuze nyumba. Anasema nini?
Anasema kwamba niende nikaishi Dar es Salaam.
Alafu iache nyumba. Usiuze.
Nisiuze.
Shepanabo zavia. Kikajela zevoja. Embatama na masontora. Medoshetaka. Zefosama. Unajua mwelekeo wa maisha yako? Mwelekeo wa maisha yako ni mabinti watano. Sawa? Wanne wa kwako, mmoja anakuwa wa mume wako. Umenielewa ninachosema? Utakapofika hatua hiyo utajikuta unachunga. Sawa? Unachunga watu. Kwa sababu ni kama utapata mtu ambaye naye alipokuwa somewhere alikuwa na watoto ila aliwaficha.
Na ni kweli mwanamume ana mwanamke mwingine, sijajua kama ana watoto.
Baadaye wataulisiwa ya sasa hivi watakuletea.
Nimeshaoteshwa ndoto kwamba amekuja kwangu na ana mtoto.
Na ana mtoto. Hayo yasikufadhaishe. Hayo yasikufadhaishe. Una mabinti wangapi? Una vijana wa kiume wangapi?
Nina mabinti wawili na kijana mmoja.
Na kijana mmoja. Ngoja nikwambie kitu. Kuna mtu anavuta miguu yako.
Mguu wa kulia unauma.
Anavuta miguu yako. Kwa sababu ni kweli una neema ya safari, lakini sio safari kwa ajili ya maisha ya kawaida. Kuna alama wamekutia sio ya kwako. Kuna mtu aliwahi kusema wewe una mambo ya kichawi. Ninamuona kama hajawahi kutokea, kama amewahi kutokea sijui.
Ninaye jirani yangu, ninapoingia kwenye maombi sana ananyenyua vita.
Anasemaje?
Anasema mimi mchawi.
Wewe mchawi.
Hata juzi
so wamekutia alama shekapana imberubu shandarababu kafote bari amasa tabiana. Umeona titi moja, titi moja. Shika makifua, shika makifua. Kuna sehemu wameondoa sehemu moja. Umeelewa anachosema? Utakuwa unanani kwa shida. Sehemu gani nauzia na upumua?
Kifua ndo nakisikia kinauma.
Utakuwa unanani kwa shida. Breathing ya in and out itakuwa ni shida. Lakini kingine wamekubebesha kitu kizito.
Na ninakisikia begani kinatembea, wakati mwingine kinakuja mpaka begani usoni.
Basiba kurama shida. Hautapoteza funguo, na ninaamuru adui yako asalene kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa kujiliwa tena na neema ya Mungu maishani. Hii ni huduma ya kinabii inayoamini katika unabii na nguvu ya kufunguliwa,
Yeyote yule wa kukutenga na njia ya utakatifu. Ndio maana wako mashujaa waliotutangulia.
inayoongozwa na nabii wa mataifa, mtu wa milki ya Mungu, Nabii DL. Njeni, aliyeitwa na Mungu kwa upako wa nyakati za mwisho, ambaye Mungu amesema naye kuhusu ujio wake, na sasa anakuja katika anga lote la Tanzania.
Cheni.
Tunataka utukutanishe na Mungu wetu. Sema fire.
Ni msimu mpya wa kinabii. Ni katika nyumba ya utukufu, huduma ya utukufu wa mwisho iliyoko Igoma Shamaliwa B, Mwanza, Tanzania. Karibu katika ibada za mbinguni duniani na Nabii DL Njeni. Ni kila Jumanne na Alhamisi saa 9 alasiri na ibada kuu Jumapili ya kinabii na kufunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Wasiliana nasi kwa namba 0756 285 265. Wote mnakaribishwa.